Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
wa kuheshimiwa, e Mungu we, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
na utukufu e Mungu we, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili Bwana
wastahili heshima
heshima zote.
zote.
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Nani kama wewe? E Mungu we, nasema nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Oh, e Mungu we, tena wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
wa kuheshimiwa ni wewe E Mungu we, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu
na utukufu ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Sema Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili Yesu
wastahili heshima
heshima zote.
zote.
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Nani kama wewe Yesu? E Mungu we, mara mwisho tena, wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
e Bwana, e Mungu we, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
na utukufu e Mungu we, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
wastahili Yesu heshima zote.
zote.
Nani kama wewe
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
wa kulinganishwa e Mungu we.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova, wala hatatokea wa kufanana na wewe. Peke yako ndiye Mungu uliyeumba vyote, wala hakuna uumbaji mwingine utakaotokea tena. Ni wewe unastahili heshima zote na utukufu wote. Ndiyo maana tumekuja tena asubuhi ya leo nyumbani mwako kuliadhimisha jina lako, nafsi zetu kuzihudhurisha kwako. Neema yako iwe juu yetu, Mkono wako uwe pamoja nasi. Uwepo wako Mungu tawale. Sema na nafsi ya kila mmoja ambaye ameingia nyumbani mwako, ambaye amekuja kuihudhurisha nafsi yake kwako, akusikie wewe Mungu wa kweli ukisema naye. Funua mawazo yako mema unayotuwazia asubuhi ya leo, maana unatuwazia mema kutupa tumaini siku zetu zijazo. Hata kama tunapita katika magumu, hata kama tumesongwa, Mungu wa utukufu, bado unasema nasi neno la matumaini kwa ajili ya kesho yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu ni kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa la Mungu na tuseme amen. Sema amen. Na leo tunaendelea na ule ujumbe wetu mzuri unaosema maisha yako yanategemea taarifa ilizobeba ardhi kuhusu wewe. Sehemu ya tatu leo. Maisha yako na ya kwangu mwenyewe ninayesema na wewe yanategemea sana taarifa ilizobeba ardhi kuhusu mimi. Ardhi ina taarifa gani juu yako? Ardhi ina taarifa gani juu ya maisha yangu? Taarifa zilizo kwenye ardhi ndizo zitatengeneza mfumo wa maisha yangu ya kuishi hapa duniani. Haleluya. Taarifa zinazotoka kwenye ardhi kuhusu wewe ndizo zitakazotengeneza mfumo wa maisha yako utakayoyaishi hapa duniani. Yeremia, ujumbe wetu umesimama kwenye neno la Yeremia 22 mstari wa 28 mpaka 30. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi na kutawala tena katika Yuda. Hizi zilikuwa ni taarifa ambazo Mungu alikuwa anaiambia ardhi kwa ajili ya Konia, kwamba ardhi isikie. Jumapili nilisema hivi, Mungu anapoongea na wanadamu akiona hawasikii, na kama wanasikia hawaelewi, akiwaagiza hawawezi kutii, huwa anaongea na ardhi wanayoishi wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona Adamu alipokula lile tunda pamoja na mke wake Eva, Biblia inasema Mungu akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Hakumlaani Adamu, lilaani ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu ardhi ikapeleka ujumbe wa laana kwa Adamu, ikashikilia alichotamka Mungu juu ya Adamu. Na matokeo ya lile neno ambalo Mungu alisema kuhusu ardhi, lile neno wakati ule ule likamfanya Adamu atoke kwenye bustani ya Eden, mahali penye raha, mahali alipokuwa anakula bila shida. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotoka kwenye bustani ya Eden, akaagizwa sasa ale kwa jasho na miiba na michongoma imzalie. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaini amemuua ndugu yake. Biblia inasema Mungu alisikia Habili amekufa, lakini Mungu akiwa mbinguni alikuwa anaisikia ardhi inapeleka kilio cha Habili kwa Mungu kutoka kwenye ardhi kupitia damu. Na Mungu anatokea anamwambia Kaini, umefanya nini? Sikia, umelaaniwa wewe katika ardhi, utakapoilima haitakupa mazao, halafu utakuwa mtoro, hutakuwa na makao mahali pamoja. Utatoka hapa, kesho utaenda hapa, kesho utakwenda kule, kesho utakwenda kule. Hautakaa. Utakaa mahali hapa watakufukuza. Karibu kikaa hapa watakusingizia, kikaa hapa watakusema vibaya. Ukikaa mahali wanainuka maadui ambao hakuna sababu ya maana yoyote inayofanya wawe maadui zako. Lakini kwa nini? Unajua ardhi ina taarifa za wewe usipate amani duniani. Halo, wangapi mko hapa? Naongea na wewe leo. Nataka ikimpendeza Mungu tumalizie, lakini nilisema kwamba ingependeza kama tungekuja na udongo hata kidogo. Wangapi wamekuja nao? Unajua, ngoja nikwambie, tunataka leo tuseme na ardhi ituachie. Sawa? Hatutasema na tiles. Tunataka tuseme na nini? Na ardhi. Na kama hutakuwa nao utatoka hapo nje utafute kidogo, ila usimwage muda, usiondoke tumeweka kifusi kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yeremia anatoa unabii juu ya nchi, hakuwa kwenye nyumba kama hii, hakuwa kwenye sakafu hii ya tiles. Alikuwa anaongea na nini? Na udongo, na ardhi. Alikuwa anasema na ardhi. Na akasema mara nyingi kweli, alisisitiza, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Jumapili iliyopita nilikufundisha jinsi ambavyo hili neno Bwana Yesu alilitumia. Akaandika habari za wale watu waliokuwa wanataka kumpiga kwa mawe yule mwanamke. Na ardhi ikasema nao kila mmoja mambo yake. Afu wakafanyaje? Wakatawanyika. Kwa sababu ardhi ilipeleka taarifa kwa kila mmoja. Unataka kumpiga mawe huyu, kuna taarifa yako hii, kuna taarifa yako hii, nina habari zako hizi hapa, nina hili juu ya wewe. Nchi au ardhi huwa inaanza kuumwa magonjwa ambayo wataumwa wale wanaoikalia hiyo nchi kabla wanaokaa kwenye hiyo nchi hawajaumwa. Nchi au ardhi huanza kuumwa magonjwa na kuyapokea kwanza kabla wanadamu hawajaanza kuumwa au kuugua. Nchi ikikataa ukoma, watu hawatapata ukoma. Nchi ikikataa kipindupindu, watu hawatapata kipindupindu. Nchi ikikataa tauni, watu hawataumwa tauni. Nchi ikipokea tauni, watu wanaumwa tauni. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia maandiko kwenye kitabu cha Walawi sura ya 14. Hebu tuangalie maandiko yale marefu kidogo, lakini nitakwenda haraka. Leo nataka tufike mahali pazuri, kiwezekana. Nataka tumalize. Walawi sura ya 14. Kama huna Biblia utaona kwenye ubao hapo. Hapo mtakapoingia nchi ya Kanani, yaani mtakapokanyaga ardhi ya Kanani ambayo nawapa. Nasema watakapokanyaga ardhi kwa sababu kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 3 anasema popote mtakapokanyaga nyayo zenu.
Anasema hapo mtakapoingia nchi ya Kanaani ambayo nawapa kuwa ni miliki yenu, nami nitakapolitia pigo la ukoma katika nyumba ya nchi hiyo ya miliki yenu, ndipo mwenye nyumba hiyo atakwenda na kumwambia kuhani akisema, naona mimi ya kwamba pana kama pigo katika nyumba yangu. Sasa nataka nikufundishe hiki kitu kabla sijaenda mbali sana. Wenzetu waliotangulia kumwamini Mungu huyu tunayemwamini sisi walikuwa na ufahamu sana. Walikuwa pia wana uwezo wa kutambua kwamba ardhi yangu sasa hivi imelogwa, ardhi yangu sasa hivi ina mauti, ardhi yangu sasa hivi ina pigo ambalo linaweza likasababisha tukapigwa sisi wanyama na vitu vyetu. Unaona, anasema, hebu rudia ule mstari tulioanza nao. Hapo mtakapoingia nchi ya Kanaani ambayo nawapa kuwa ni miliki yenu, nami nitakapolitia pigo la ukoma katika nyumba ya nchi hiyo ya miliki yenu. Akizungumza miliki anazungumza ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari unaofuata, anasema ndipo mwenye nyumba hiyo atakwenda na kumwambia kuhani akisema, naona mimi ya kwamba pana kama pigo katika nyumba yangu. Umesikia? Sasa unajua kwa nini anatufundisha hili neno kupitia hii mistari? Unaweza ukawa mmepakana na jirani yako kwa ukuta wa fensi, ardhi ikawa inanena habari mbaya juu yako, ikakunyima mema ya nchi, lakini jirani yako mliopakana kwa ukuta, mwenzako anakula mema ya nchi. Ndio maana anasema nyumba, anasema ndipo mwenye nyumba hiyo atakwenda na kumwambia kuhani. Maana yake mwenye jibu la pigo la ardhi ni kuhani, kwamba aitwe. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuhani ni wakili anayesimama kati ya Mungu na wanadamu katika upatanisho. Sasa nasema hivi, pigo limeingia katika ardhi, limepiga na nyumba ya mtu. Asema huyo mwenye nyumba akamuite kuhani akisema, mimi naona ya kwamba pana kama pigo katika nyumba yangu. Hebu tuendelee mbele. Anasemaje? Anasema ndipo kuhani ataagiza kwamba watatoa vyombo vilivyomo nyumbani mbele ya kuhani, hajaingia ndani kuliangalia hilo pigo, ili kwamba vyote vilivyomo nyumbani visiwekwe kuwa najis. Kisha baadaye kuhani ataingia ndani ya nyumba hiyo aitazame. Sasa hapa unaanza kuona sio vyombo bali nini? Ni ardhi. Kwamba vyombo vitolewe, kuhani amekuja, ibaki ardhi na hiyo nyumba ambayo imejengwa juu ya hiyo ardhi, ili vyombo visiwe najisi, kwa sababu chenye tatizo ni nini? Ni ardhi. Naye ataliangalia hilo pigo na kutazama, likiwa pigo limo ndani ya kuta za nyumba, nalo lina mashimo mashimo, rangi ya majani au mekundu, na kuonekana kuingia ndani kuliko huo ukuta. Anasema ndipo kuhani atatoka katika nyumba hiyo mpaka mlangoni pa nyumba na kuifunga hiyo nyumba muda wa siku 7. Utalala wapi? Utajua mwenyewe. Hutaki kutoka, utapigwa. Kama ni ukoma utakuja, kama ni kipindupindu kitakusomba. Bwana Yesu, kama ni tauni itakupitia. Heri kulala nje pembezoni mwa ardhi ambayo haina tatizo kuliko kukaa kwenye ardhi ambayo imejengwa nyumba nzuri lakini ndani yake kuna pigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema siku ya 7 kuhani atakwenda tena, naye ataangalia na tazama, likiwa pigo limeenea katika kuta za nyumba, yaani kuta linaongezeka, ndipo kuhani atawaambia wayatoe hayo mawe yaliyo na pigo na kuyatupa mahali penye uchafu nje ya mji. Naye atafanya kwamba hiyo nyumba ikwangue ndani pande zote, na chokaa watakayokwangua wataimwaga nje ya mji.
nje ya mji, mahali palipo na uchafu. Kisha watatwaa mawe mengine na kuyatia mahali pa mawe hayo, naye atatwaa chokaa nyingine na kuipaka chokaa hiyo nyumba. Na kama hilo pigo likirudi tena na kutokea ndani nyumba baada ya yeye kuyatoa hayo mawe na baada ya kuikwangua nyumba na baada ya kupakwa chokaa, anasema ndipo kuhani ataingia ndani na kuangalia, na tazama, likiwa pigo limeenea ndani ya hiyo nyumba, ni ukoma unaokula hiyo nyumba, ni katika unajisi, naye ataibomoa nyumba. Anafanyaje? Na miti yake na chokaa ya yote hiyo nyumba, ya yote hiyo nyumba, naye atavichukua vyote nje ya mji hata mahali palipo na uchafu. Tena mtu atakayeingia ndani ya hiyo nyumba wakati huo wote iliyofungwa atakuwa najisi hata jioni. Lakini ukoma pia upo, ujue. Na mtu alalaye ndani ya nyumba hiyo atazifua nguo zake, naye alaye chakula ndani ya nyumba hiyo atazifua nguo zake. Tena kwamba kuhani akiingia ndani na kuangalia, na tazama, ikiwa pigo halikuenea katika hiyo nyumba baada ya nyumba kupakwa chokaa, ndipo kuhani atasema kwamba hiyo nyumba safi, maana pigo limepoa. Lakini haiishi hivyo hivyo. Sikiliza kitakachofanyika. Naye atatwaa ndege wawili na mti wa mwerezi na sufu nyekundu na hisopo kwa kuitakasa hiyo nyumba. Naye atamchinja mmoja wa hao wa ndege hao katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Alafu anasema kisha atatwaa huo mti wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu pamoja na huyo ndege aliye hai na kuichovya vyote katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niishie hapo. Kuna kitu nataka nizungumze. Unaona sasa anahusisha damu kutakasa na kuondoa pigo kwenye ardhi ambayo kuna pigo, na nyumba ile anasema itabidi ibomolewe, pahali patakaswe kwa damu ya ndege, ndipo hapo mahali patakuwa salama. Lakini nataka tujifunze nini hapa? Wenzetu walikuwa wanatambua viashiria ambavyo vinaweza vikaonekana kwenye ardhi, aidha waliojenga au wamelima au wanafuga, mapema na kushughulika navyo. Ni tofauti na kanisa la leo kwamba ya kale yamepita yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Hebu kwa nini ardhi? Kwa nini nchi? Kwa nini nchi ndiyo inayobeba vitu vinavyotuhusu sisi? Ardhi ina nini? Ina uhusiano gani na mwanadamu? Kumbuka hili. Mtu alitoka mbinguni, ambayo ndiyo pumzi kutoka kwa Mungu, lakini mwanadamu alitoka katika ardhi. Si nyinyi si mnasoma Biblia mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapozungumza juu ya ardhi huwezi kutenganisha na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni udongo, mtu ni pumzi ya Mungu kutoka kwa Mungu, vikaungana pamoja akafanyika kiumbe anaitwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anajua ukisema na ardhi tayari umesema na mtu, umesema na mwanadamu. Shetani anajua akicheza na ardhi amecheza na mwanadamu. Ndio maana unaweza ukakanyaga unyayo hivi ukapita, halafu adui mchawi akaja kuchota ule mchanga, halafu akasema na hiyo ardhi uliyoikanyaga, halafu ukapata matatizo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuchukua vitu kutoka kwenye mwili wako, yeye nguo au kitambaa au chochote kinachokuhusu wewe, au kipande cha kanga kakata, alafu akaenda kufukia kwenye ardhi, akatamka maneno kuyazika maisha yako. Maisha yako wewe utakuwa unaishi, lakini mtu mfu. Unaishi maisha ya mtu aliyekufa. Kwa nini? Vitu vinavyokufa ni vile unavyovifanya, kazi za mikono yako, shughuli zako. Unaishi kama maiti ambaye hawezi kulima, hawezi kufuga, hawezi kufanya biashara. Hata ukifanya, kwa sababu umezikwa, vitu vyako haviwezi kwenda, kwa sababu mauti imekushika kupitia vitu ambavyo vimefukiwa kwenye ardhi, lakini vitu vinavyokuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaathiriwa? Unaathiriwa kwa sababu anayeviweka hivyo vitu kwenye ardhi, aidha kaburini au wapi, au kwenye shina la mti, kuna maneno ataiambia hiyo ardhi kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa nini ardhi? Kwa sababu hizo nilizosema. Hebu tuangalie Wakorinto ya kwanza sura ya 15. Some mistari michache tu, 47 mpaka 49. Korinto ya kwanza. Korinto ya kwanza. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Ehe. Hapa watu huwa wanachanganya hapa. Kwa nini anasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni? Hapa watu wanashindwa kuelewa. Mungu alianza kufinyanga dongo lisilokuwa na uhai kwanza, likawa umbo linalofanana na mimi hivi. Amen. Ndipo akaweka nini? Pumzi ya uhai. Kwa hiyo ulitangulia kufinyangwa udongo wa kwanza, umbo likaonekana, sawa. Baada ya hapo akaleta mtu wa mbinguni kuja kumuunganisha na udongo. Kwa hiyo mwanadamu au mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaanza kuona pia anatangulia Adamu. Anatangulia Adamu wa mwili. Halafu Adamu wa pili Yesu Kristo anatoka mbinguni. Ndivyo inavyokuwa, ndio mfumo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hiyo sisi ni wa mbinguni, lakini pia sisi ni wa udongo. Two in one. Alafu anafanyika mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wa mbinguni, halafu sisi ni wa duniani, kwa sababu tumeungana na ukimbingu mbingu kupitia ile pumzi ya Mungu iliyo ndani yetu. Lakini pia sisi ni wa ardhini, kwa sababu sisi ni udongo katika mwili. Udongo na roho vilipoungana pamoja akafanyika mwanadamu. Kwa hiyo ardhi na mwanadamu huwezi kuitenganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhusiano wake mwanadamu na ardhi ni uhusiano ambao Mungu aliutengeneza mwenyewe. Kwa hiyo hakuna anayeweza kutenganisha au kupuuza akawa salama. Ardhi ni kila kitu. Huwezi kutenganisha uhai na maisha ya mwanadamu. Kanuni ya kiroho ni kwamba ukitaka kumvuruga mwanadamu, vuruga ardhi, vuruga nchi. Kwa nini? Kwa sababu ardhi na mwanadamu huwezi kuvitenganisha. Narudia. Shetani akitaka kumvuruga mwanadamu huwa anavuruga kwanza ardhi anayokaa, ardhi anayoishi, ardhi anayofanyia shughuli zake. Na leo nataka tuangalie tunashughulika na ardhi ya maeneo gani, nitakwambia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baada ya kusoma haya maandiko, hebu tuangalie Zaburi 104. Mistari michache, mstari wa 18 tuanzie pale. Zaburi 104 mstari kuanzia wa 18. Kama unaandika andika mpaka 24. Anasema milima mirefu ndiko waliko mbuzi wa mwitu. Ndio maana nikasema ardhi ni kila kitu. Kwa hiyo ukivuruga ardhi umevuruga kabisa maisha ya mwanadamu. Usikilie anachokisema, fuatilia vizuri haya maandiko. Milima mirefu ndiko waliko mbuzi wa mwitu. Wale mbuzi wanakaa kwenye milima, wale mbuzi pori. Na magenge ni kimbilio la wibari. Aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati, jua latambua kuchwa kwake. Hivi vyote Mungu alivifanya ili kuipa nuru dunia, kuipa nuru ardhi. Usiku mwezi, mchana jua. Asema wewe hufanya giza kukawa usiku, ndipo atambaapo kila mnyama wa mwitu. Wanasimba huunguruma wakitaka mawindo ili kutafuta chakula chao kwa Mungu. Jua la chomoza wanakwenda zao na kujilaza mapangoni mwao. Wanyama hao. Mwanadamu atoka kwenda zake kazini. Tunapishana. Wote tuko duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wanyama wengine ndio wanapata uhuru wa kula chakula, kutafuta mawindo na nini. Nasema jua likichwa, usiku kiingia, wao wanatoka, lakini jua likichomoka na sisi tunatoka kwenda wapi? Kwenda kazini. Haya yote yanahusu hapa duniani, yanahusu ardhi hii. Hey. Anasema mwanadamu atoka kwenda kazi zake kazini na kwenda kwenye utumishi wake mpaka jioni. Tumalizie mstari wa mwisho. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia. Dunia imejaa mali zako. Sio mbingu, dunia imejaa mali zako. Kwa hiyo ukivuruga tu dunia, ukivuruga tu ardhi, umevuruga maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unajua haisemi mali za Mungu ziko mbinguni? Tunafuga hapa duniani, tunafanya biashara hapa, tunalima hapa, tunajenga hapa, fanya viwanda sijui nini hapa kwenye ardhi hii. Anasema dunia imejaa mali zako. Mali za Mungu ziko hapa duniani. Kwa Mungu akitaka kukunyima mali atasema na nchi. Ndio maana unaona alimwambia Yeremia, tabiri juu ya Konia, sema nchi, nchi, nchi. Tabiri habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa kwenye maisha yake yote, wala katika uzao wake hakuna atakayefanikiwa tena, hakuna atakayekaa awe mfalme akae kwenye kiti cha enzi cha Daudi katika Yuda. Inaambiwa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata hao wafalme wakitawala wanatawala kwa mipaka ya nchi, mipaka ya ardhi. Na wewe unamiliki kwenye mipaka. Ukivuka tu mpaka wa eneo lako, ukasogeza miguu mitatu, ukafanya kitu kwa mwenzako, ugomvi unaanzia hapo. Na vita ya ardhi ni kubwa kuliko vita nyingine yoyote. So vita ya ardhi huwa inakwenda vizazi hadi vizazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mali zote za Mungu kwenye ardhi. Kwa hiyo shetani akitaka kumgusa mwanadamu anagusa ardhi. Ndio maana vitu vingi vinavyofunga maisha ya mwanadamu, wale wanaotumika na mashetani kufunga watu wanatumia ardhi, wanatumia nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu kukunywesha sumu wewe kwa sababu unaufahamu, lakini ni rahisi kukamatwa na ardhi ambayo imesemewa maneno kuhusu wewe. Ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama utakuwa mjanja, hutakwenda kwao, watakuja usiku, wao watasema na ardhi ya mlangoni kwako. Utatoka tu, hutashinda ndani huko. Utatoka, utakanyaga. Ukikanyaga lile neno linatimia, ardhi inakuvuruga. So imeambiwa ikuvuruge.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Zaburi 115, hebu tuiangalie na yenyewe. Tusogee mbele kidogo. Mstari wa 13 mpaka wa 16. Zaburi 115. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na awaongeze ninyi na watoto wenu. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa nini useme amina? Mbona pigwa chenga asubuhi tu? Hebu turudie ule mstari. Bwana na waongeze ninyi na watoto wenu. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sasa anachokuja kumaliza, anasema mbingu, kule mbinguni ni makao makuu ya Mungu. Biblia inasema, Isaya anasema hapa Mungu anaweka miguu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini makao yake Mungu yuko mahali pote, kwa sababu yeye ni roho, ana uweza, sio uwezo, kwake kuna uweza. Lakini mahali ambapo tutakwenda kuripoti kwake ni mbinguni, kwenye makao yake, kwenye kiti chake cha enzi. Lakini anasema hivi, nchi amewapa wanadamu. Sasa unajua kama nchi wamepewa wanadamu, maana yake nini? Maana yake vitu ambavyo tunataka kumiliki lazima vitoke kwenye nchi. Nchi ikiambiwa izuie, hauwezi kuvipata. Oh, glory to God. Kwani hebu tuangalie ardhi katika maeneo kadhaa hivi. Ardhi ipi tunayoshughulika? Ardhi ipi inaweza kuathiri maisha yako? Ardhi ipi inaweza kushikilia maisha yako? Ardhi namba moja, ardhi ya kwanza kabisa ambayo inaweza kuvuruga maisha yako, ikashikilia maisha yako, na ilianza kukuvuruga kama yamevurugika na mambo yako ni magumu, ni mahali ulipozaliwa, nchi kilipo kitovu chako. Mahali ulipozaliwa, nchi ambayo kitovu kipo hapo. Niliwashuhudia ule ushuhuda wa watu fulani ambao Mungu wa kwao walikuwa amekataa wasipate uraia wa Tanzania mpaka tuliposema na ile ardhi. Kwa nilipokuambia uje na udongo, sifikiri ni maigizo, serious. Sasa najua huwezi kwenda Tabora ukachukua, si kwenda kule kwenu, wengine wanatoka mbali Kenya, sijui wapi, huwezi kwenda huko. Ardhi ni ardhi tu, ukisema nayo itapeleka taarifa huko. Sawa, huko milimani huko. Sawa, itapeleka, ambie kamwambie mwenzako aliyenishikilia huko aniachie, nimeshapata akili, nimepata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope. Glory to God. Usiogope, kwa sababu tunakwenda kufanya tendo halisi la imani, tena tendo lililo hai. Kuna jambo litatokea kuanzia tarehe hii 26. Yeremia sura ya 16. Nisome mistari michache hapo. Yeremia 16. Biblia inazungumza Yeremia alikatazwa asioe mahali fulani wala asiwe na mtoto hapo mahali. Tena neno la Bwana likanijia kusema. Anaambiwa huyu Yeremia. Tena neno la Bwana likanijia kusema, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Yaani huruhusiwi kuzaa watoto wa kiume wala wa kike mahali hapa, wala usioe mke mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anatoa sababu? Maana Yeremia 16 hiyo. Maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za binti wazaliwapo mahali hapa kwenye nchi hii. Sasa sisemi habari za huyo mkeo wala mmeo jamani. Mimi nafundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Anasema na katika habari za mama zao waliowazaa na katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii. Chunga hilo neno, katika nchi hii, kwenye nchi hii. Sasa inawezekana kwenye nchi ulikotoka, kwenye nchi nilikotoka mimi, lakini nazungumza juu ya nchi. Nazungumza nchi ya kwanza inayoweza kukuvuruga kwenye maisha yako. Nchi ya kwanza inaweza kukubebesha mateso na ugumu wa maisha mpaka kesho ni mahali ulipozaliwa, mahali ambako kitovu chako kipo, damu yako ya kitovu ilidondoka pale. Anasema watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga kwenye hiyo nchi hiyo, na kwa njaa hapo kwenye hiyo nchi, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi. Maana Bwana asema hivi, usiingie ndani ya nyumba. Nataka ule mstari tu, nataka niurudie ule. Watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamia kwa upanga na kwa njaa, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi. Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu tusome, kuna kitu nataka tuangalie hapa. Neno la Bwana likanijia kusema tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako katoka katika nchi ya Kanaani, nchi ya Kanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hebu tuendelee kidogo. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote kati ya mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Kwenye hiyo nchi anasema, basi tuishie hapo. Anasema ulipozaliwa siku hiyo kwenye hiyo nchi, kwenye asili yako ulichukiwa. Kuna siku nilikuwa naongea sijui na watu wa redioni, nikasema hivi, ukienda hospitali kwenye kliniki za watoto, nisikilize vizuri, unaweza kugundua kuna mtoto mwingine walioko pale wamezunguka kwenye yale mazingira, wanatamani nipe na mimi nimshike huyo mtoto, nipe na mimi nimshike mtoto, nipe na mimi. Lakini mtoto mwingine hata mtu atamani kumgusa, sema nishikie mtoto, ah, hapana, natoka na mimi sasa hivi. Unaelewa kitu ninachozungumza? Fuatilia. Huwa hatuzungumzi hadithi, fuatilia utagundua. Nyinyi mnaozaa mkiwa kliniki utaelewa. Kama wa kwako utashangaa. Lazima uanze kuchukua hatua mapema. So, nchi imesema kukataliwa kuanzia akiwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nchi inaweza kutangaza kibali mtu akiwa toka mtoto mdogo anakuwa na kibali. Kila mtu anamgombania, kila mtu anamgombania, kila mtu anamtaka, kila mtu anataka mbebe. Jamani, nipe na mimi nimbebe kidogo basi. Nipe. Ah, ngoja kwanza nikae naye sijachoka. Unaona? Wengine kusema nipe, ah, hapana hapana mimi ni. Ukisema nishikie mwanangu, ah, hapana. Mimi bahati mbaya ndo na mimi naondoka. Ananyanyuka na kunyanyuka, anakwenda wapi sijui uani, kumbe hakuwa hata na shida, anakwepa kukashika ako katoto, kwa sababu nchi inasema mtoto huyu toka amezaliwa, nchi inasema amekataliwa.
Wangapi mko pamoja na mimi? Unanisikiliza? Nisikilize vizuri, wewe unayenisikiliza kwa njia ya live YouTube na wewe unayenisikiliza kwa njia ya Omega Radio. Kuna jambo muhimu linaweza kutokea huko huko uliko. Sio lazima uwe hapa kwenye ibada yetu. Nchi inachokisema ndiyo yatakuwa maisha ya huyo aliyesemewa hayo maneno juu ya hiyo nchi. Lakini okay, inaweza ikawa haikusemwa kwa ajili yako. Unaweza kuzaliwa kwenye ardhi ambayo imesemwa kijumla jumla katika jamii ya mahali pale, kama Yeremia waambie usioe hapa kwa sababu watu wa mahali hapa waliozaliwa katika nchi pamoja na baba zao na wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfumo unaotengenezwa na ardhi kwa ajili ya jamii, na kuna mfumo unaotengenezwa na ardhi kwa ajili ya familia. Kuna mfumo unaotengenezwa na ardhi kwa ajili ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ardhi nyingine, sehemu ya pili, ardhi ya mahali unapoishi, ulipojenga au ulipopanga. Hey, ngoja nikwambie, unaweza kuhamia mahali ukiwa na biashara zako nzuri na vitu vyako vizuri, ukahama kutoka eneo kwenda eneo lingine. Kisha ingia tu kwenye hiyo ardhi, ukakaa kwenye hiyo nyumba, kwenye hilo eneo, kila kitu kinaanza kuharibika, kimoja hadi kingine, kimoja hadi kingine. Unashangaa vitu kama ni mifugo, unashangaa anakufa mnyama mmoja mmoja. Baadaye unajikuta kwamba huna kitu, lakini ulienda na kitu. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nakufundisha hivi vitu? Lazima tukue katika roho juu ya kupigana vita vya kiroho, kwa sababu bado tuko duniani. Lazima tuwe na ufahamu mpana wa kujua mbinu za shetani anazoweza kutumia ambazo wanadamu wa kawaida fahamu yao haiwezi ikaelewa na kugundua. Kwa sababu naweza kuomba maombi ya aina nyingi, kufunga na kuomba. Watu sasa hivi wanafika mahali wanamsimanga Mungu. Nimeomba, nimetoa na sadaka, nimeomba, nimetoa na sadaka. Lakini umeomba kwenye ufahamu gani? Ukiomba ukapambana vita ambayo huna ufahamu nayo, utatoa sadaka kama unavyopoteza barabarani, pochi imetoboka. Na Mungu hana makosa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwamba Mungu hana uwezo wa kufanya, lakini anafanya sawasawa na ufahamu wa mtu unavyoelewa. Kwa sababu imani yenye nguvu ni ile imani ambayo inajikita kwenye eneo ambalo mtu analifahamu vizuri namna ya kulishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo ardhi, ardhi niliwafundisha Jumapili ile ya kwanza juu ya Wafalme ya Pili sura ya pili kuanzia mstari ule wa 19 niliwafundisha mpaka 22. Biblia inasema hivi, Elisha alipokwenda mjini, watu wa ule mji wakamwambia Elisha, angalia mahali hapa ni pazuri, panafaa kuishi, lakini hapa hakuna kinachoishi. Kuna ardhi hii inazalisha mapoza, wanyama wanaharibu mimba, mazao yanapukutisha maua, yani kila kitu kinaharibika pale. Sema Biblia inasema Elisha akalazimika kufanya uponyaji wa kuiponya ile ardhi. Alikwenda kwenye chemichemi wanaitegemea watu wote kuchota maji pale ya kazi zao, ya kuoga, ya kunywa, ya kupikia. Ili ile ardhi ikiponywa, yale maji yakiponywa, kila mtu akija kuyabeba akaenda kwake akaoga kule nyumbani, ile ardhi yote ikawa imepona. Biblia inasema mahali pale pakapona mpaka leo. Watu na wanyama walikuwa hawana tatizo. Tatizo lilikuwa linatoka kwenye nini? Kwenye ardhi. Unaweza kuwa smart, ukawa smart katika mambo yako, kuyafanya kwa akili, kwa ufahamu mzuri, lakini ardhi ikasema hupati na hutapata. Kwa sababu hatufanyii vitu angani, mbinguni, tunafanyia hapa. Haleluya.
Hesabu, hebu tusome kitabu cha Hesabu, tunaweza tukapata kitu. Mstari kuanzia kwanza, sura ya 20, kuanzia mstari wa kwanza. Hesabu. Mstari wa kwanza anasema, kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadesh. Miriam akafa huko, akazikwa huko. Wameingia tu Kadesh, Miriam amekufa. Naweza kwenda mahali, kaingia mahali, kakuta ile nchi inakukaribisha, mauti iko pale. Na wewe uingia tu kama unaenda kukaa, huna ufahamu na maarifa, kaenda uenda kulala usingizi, kumbe umelala katikati ya mauti. Walipoingia hapo Kadesh, Miriam akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano, wakakusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa, wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Najua anazungumza wapi? Anazungumza kwenye akina Akani waliposhuka chini. Mbona umewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Wameshtuka, Miriam amekufa, wanaanza kuona kufa kufa tu. Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya? Si mahali pa mbegu, yani hatuwezi kupanda wala tini wala mizabibu wala makomamanga wala hapana maji ya kunywa. Wakatoka pale walipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo toka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Mstari wa 12, Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistai mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Nisikilize vizuri. Nisikilize. Wamefika hapo Kadesh. Sikiliza vizuri hapo. Dada yao amekufa. Sikia. Dada yao amekufa. Kumbuka Musa na Haruni na Miriam walikuwa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haruni akiwa mkubwa, halafu anafuata Miriam, halafu Musa wa mwisho mdogo. Sasa sikiliza, wameingia kwenye ile nchi tu, dada yao pekee amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa bado hawaelewi, wamepata ghadhabu, wameupiga mwamba badala ya kuambia. Mungu anatokea anasema, dada yenu amekufa, lakini na nyinyi hamtaingia wapi? Hamtaingia Kanaani. Familia yote imekwama, haioni Kanaani. Lakini kote kule walikotoka wametoka salama, wamekutana na vitu vingi, nyoka ya moto, sijui nini, wamekutana na vitu vingi. Wamepita bahari ya Shamu, wamevuka salama. Lakini hapa walipokanyaga kwenye hii nchi, dada yao wamekufa. Hawajachukua hatua kuelewa vizuri mazingira ya pale mahali kwenye ile ardhi. Mungu anatokea na anamwambia, sikia, mmepata hasira, hamjanistai mbele ya watu na nyinyi. Sasa dada amekufa, lakini na nyinyi hamfanyi nini? Hamuingii Kanaani. Wote wameishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawakuingia, unajua. Si unaelewa? Biblia inasema Musa anasema kwamba nilimsihi sana Mungu, niache, tumenionyesha mambo mengi, niache niione. Akasema funga kinywa, sitaki usinisihi juu ya jambo hilo. Panda mlimani hapo ukaione nchi kwa macho kule mbali, ufe huko. Akapanda akafa.
Nazungumza na wewe juu ya ardhi. Kama akili yako inapuuza juu ya ardhi, mpendwa, hutakaa uvuke. Hutakaa uvuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua huwa tunafundisha wakati mwingine ujumbe ambao wakati mwingine ni mgumu kueleweka na ni mzito, au mtu mwingine anaona kama wa kawaida, wakati kumbe sio wa kawaida. Mpendwa, leo ni siku ya kuvuka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Unajua kwenye imani tuna na uelewa wetu unatofautiana. Mtu mwingine anaweza jambo serious analiona jepesi. Sio jepesi kihivyo. Damu ya kitovu chako iko kwenye nchi fulani, kwenye ardhi fulani. Na hapo ilipo, hapo walipoweka kitovu chako, kuna miungu iliyotangulia kumiliki. Maana hapo hakuna wanaonena kwa lugha kama wewe. Kwa habari zako zilianzia kwenye nchi ya kwanza, halafu umekuja kwenye nchi za watu. Umekuta mababu walishakaa miaka mingi, wamekufa, wamezikwa, wewe kanunua ardhi ni ya kwako, unakaa kwenye nchi ya watu ambao misingi ya miungu yao huijui. Lazima uchukue hatua. Nitakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi sehemu ya tatu, ardhi ya mahali unapofanyia shughuli zako za kuendesha maisha ya hapa duniani. Ardhi ambayo unafanya kazi, unafanya biashara, unalima, unafuga. Ardhi ya mahali unapoendeshea maisha yako ya hapa duniani, unafanyia shughuli zako hapo alipojenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ardhi za mahali, Kuna ardhi za mahali fulani ukikanyaga tu ardhi hiyo inakukamata, hutoki wala huwezi kurudi ulikotoka, wala huwezi kukumbuka nyumbani. Sikiliza nikwambie kitu. Umewahi kusikia familia inasema kaka yetu aliondoka miaka mingi, hatujui yuko wapi, wala hatuna taarifa naye, tulikuwa tunawasiliana naye miaka fulani, baadaye mawasiliano yakakatika, hatujui yuko hai au amekufa. Hujawahi kusikia hiyo? Alikwenda tu mahali, alipoingia kwenye ile mahali, nchi ikamshika, ardhi ikamkamata, akasema hautatoka hapa, na kama utatoka basi kuna ardhi ambazo ukitoka hapo unarudi kwenye jeneza mfu. Sasa unajua kanisa, kwa nini Mungu anaweza kusema na sisi juu ya maneno kama haya? Ngoja nikukumbushe kitu fulani. Kuna mkuu mmoja wa dini fulani akifanya ziara kwenye mataifa mbalimbali, akikanyaga ile ardhi anainama na kuibusu ardhi. Hivi umewahi kuona hiyo kitu? Mimi nimetoka kwenye dini hiyo. Hiyo dini hiyo. Akifika tu kwenye ardhi lazima abusu ile ardhi. Maana yake nini? Anatafuta amani na nini? Na hiyo ardhi aliyokanyaga nyayo zake. Maana anajua hiyo ardhi ina Mungu mwenye hiyo ardhi. Hiyo ardhi ina wafalme wenye hiyo ardhi, ina wakuu wa anga hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina wenye mamlaka hiyo ardhi. Anajua kabisa kwamba naweza nikaenda nikiwa mzima na afya nzuri, lakini nikarudi na magonjwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ardhi ina wakuu, ile nchi ina wakuu. Kwa hiyo anaisujudu. Maana yake nini? Anasalenda kwa wale miungu kutafuta amani, ili akitoka atoke salama, akisema asikilizwe. Hata hizi madhabahu, ngoja nikwambie kitu. Umepanga ujumbe wako na kwenda kuhubiri mahali ambako sio madhabahu unayoabudu wewe. Unakwenda na umejaa Roho Mtakatifu, ikanyaga tu pale, kila kitu kinapotea. Kama hukujipanga, unaanza kusema tu shetani lijanja, naona limeniibia. Hello?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaenda usirudi. Ndio maana unaona kusema mtu aliondokaga tu miaka mingi, hatujui yuko wapi, hatujui yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui yuko wapi. Sisi dada yetu mkubwa, dada yangu aliyeniachia mimi Ziwa, aliondokaga miaka ya kwa mwaka gani ule? Miaka ya 79. Hakupatikana, hatukujua yuko wapi. Miaka karibu 30 hatujui. Mpaka wazazi wakaanza kuhangaika. Sijui walihangaikaje na hawakuwa na Mungu, lakini mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukafikiri amekufa, kumbe yuko Handeni Tanga. Potelea mbali, mnaangaliana watu wa Tanga. Alafu nashangaa tena mdogo wangu wa kike naye ameenda huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka mingi aliniacha na katoto kake kadogo kadogo kabisa, mpaka amekuja binti amezaa na watoto ndo anapatikana. Lakini ni wapi? Alipokanyaga tu ikasema utoke hapa, ni Handeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba Handeni iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakufundisha tu ujue, unaweza kwenda kwenye nchi ikakushika. Usirudi na usikumbuke nyumbani. Ndio maana kuna watu wengine tuko hapa hapa Dar es Salaam wote, wana miaka hata 10 hawajarudi kwao. Hata miaka 15 hawajafika. Hata kwanza hana habari, hata hakumbuki. Hata kama una maisha mazuri lakini una kwenu, hata kama ni kubaya ni kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tu umeshikwa. Sio kwamba kwa sababu nafurahia maisha huku mazuri, umeshikwa. Na kama ungejua Mungu alikufanya uzaliwe huko, ndiko kwenu. Huku hata ukikaa ukala ukajenga na manini, bado huku sio kwenu. Umeshikwa tu. Sababu unakula sambusa, unakula nani? Umeshikwa. Kumbuke hata nyumbani. Nchi inaweza ikakushika. Kitabu cha Yeremia, turudi kwenye ile Yeremia 20 mstari wa 10. Yeremia yule yule, kuna kitu amesema pale. Anasema hivi: msimlilie aliyekufa wala msimwombolezee, bali mlilieni huyo aendaye zake mbali, kwa maana yeye hatarudi tena wala hataiona nchi aliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaka tu huo mstari mmoja. Umesikia anachokisema? Anawaambia hivi, msimlilie aliyekufa, maana umejua na kaburi lake lilipo, mmemzika. Anasema lakini mlilieni, kuna mtu akienda zake mbali harudi tena wala hataiona nchi aliyozaliwa. Sio kwamba amekufa, nchi imemfanya nini? Imemshika. Na hao unaweza kukuta akirudi, watu wa kule wametafuta ndugu zake wako wapi, mgonjwa hoi, hana uwezo, hana chochote, vitu vyote amemalizia huko, alafu anarudi kuwa mzigo wa familia. Nchi imemkataa, nchi imemtapika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu wanaweza wakatafuta wakatafuta bila mafanikio, baadaye wanakata tamaa, kumbe yuko hai, nchi imemshika. Sasa unajua huyu mtu kwa nini nchi inamshika? Huyu mtu asiwe na faida kwenye familia, lakini pia asiwe na mahusiano na ndugu zake. Anatengwa na jamii aliyozaliwa naye. Na anaweza kuzaa vitoto huko, vitoto wala visijue kwao, vikaishia huko huko. Na akifa huko hawajui ndugu zake kama kuna watoto wa ndugu yao yuko kule. Nchi, tabia ya nchi. Angapi amewahi kuiona hii kitu nazungumza? Amewahi kuisikia hata kuisikia? Kumbe wengi, karibu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa. Na mwingine anaenda kule ni mtu mzima, anakaa mpaka anazeeka kule, haowi, haolewi, hazai, hana mtoto, anakaa kule mpaka kanakuwa kazee.
Ndugu hawajui kako wapi. Kakisha shindwa, wale wa kule wanaanza kutafuta huyu mtu wa wapi, wanapakia kwenye lori. Anasema sisi kwetu ni mahali fulani, pakia kwenye lori, shangaa kashuka hapo kwenye stendi, alafu anatafuta ndugu zangu ni kina fulani, wako wapi? Mtu unashangaa aliposhukia wanamleta na toroli. Si hana hela. Usirudishwe na toroli. Shughulika na ardhi. Shughulika na ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anasema msimlilie aliyekufa kwa sababu mtamzika, mtajua kaburi lake, lakini mlilieni yule anayeenda zake huko mbali, harudi tena wala hakumbuki nyumbani. Kama nchi inaweza kumtapika mtu kama maandiko yanavyosema, basi ina uwezo pia wa kummeza, si ndio? Kina Kora si walimezwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haimezi maisha, haikumezi wewe kama kina Kora. Yenyewe inameza kazi za mikono yako, inameza maisha yako. Unafanya vitu haviendi, nchi imemeza. Au basi nchi ikikutapika inakutoa kwenye mafanikio ya ardhi. Kila unachofanya wewe hakiendi, ingawa wenzako wanafanya hivyo hivyo vinaenda, lakini wewe nchi imetapika maisha yako, haitaki. Au nchi imemeza vitu vyako. Na nasema hivi kwa sababu kuna kitu nataka tufanye. Nataka kumalizia. Hebu tutafakari kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari mmoja tu wa 32. Hesabu 13:32. Hiki kitabu kinazungumza tu habari za hawa ndugu zetu Israeli. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi, wale wapelelezi walioipeleleza wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yao ni watu warefu mno. Sema nchi inawala watu. Unaweza kuwa inakukula wewe, unaishi lakini wenzako wanafanya vitu vinaenda, wewe viendi, au inaweza kukutapika. Mungu abariki sana. Na hebu tuangalie mambo namna ya kujitoa. Nataka tumalizie namna ya kujitoa kwenye vifungo vya ardhi. Jambo la kwanza kabisa, ardhi ili iharibu na kuvuruga maisha ya watu, watu wenyewe waliopewa hiyo ardhi huwa kuna vitu wamevifanya ambavyo vinainajisi hiyo nchi, huwa vinainajisi hiyo nchi. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ambayo hata leo tutaifanya ni vizuri kufanya toba ya kweli toka kwenye moyo wa dhati wa toba kwa ajili ya ardhi. Kuanzia hizo ardhi nilizosema, ardhi hasa uliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Nyakati ya pili sura ya 7 mstari wa 14 ambao tunaujua vizuri, anatoa maelekezo. Hebu tuisome ile, ninataka tuisome. Nyakati ya pili 7:14. Ametoa maelekezo mazuri sana pale. Anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Baada ya kuisamehe dhambi yao, anasema na kuiponya nchi yao. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana hili ni jambo muhimu kuliko yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo muhimu. Unakwenda kwenye ardhi, umemiliki ardhi, ni vizuri ufanye toba kwamba hii ardhi inaweza kaa imeuzwa kwa miungu asiyoumba mbingu na nchi. Ninatubu kwa ajili ya kila tendo ambalo limeitoa ardhi hii kuwa mali ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kuchukua hatua kufanya vitu vingine, anasema wakitubu, wakaacha njia zao, wakanyenyekea, mimi nitaiponya nchi yao, maana nitasikia kutoka mbinguni, nitasikia kilio chao, nitasikia maombi yao, nitasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Lakini jambo la pili, ni vizuri kufuta, ni jambo muhimu kufuta kila neno lililoshikiliwa na ardhi kuhusu wewe na kukufanya mtumwa wa eneo fulani. Unajua ardhi ikiwa mikononi mwa shetani huwa haiwezi kuathiri maeneo yote. Unaweza ukashtuka. Unaweza kuwa wewe ni muhanga wa eneo fulani tu. Unaweza kuwa tabia, unaweza kuwa umaskini, unaweza kuwa magonjwa, unaweza kuwa utasa, unaweza kuwa chochote tu. Sasa ni kitu kinachofanya na kuleta yale matokeo ya hali ngumu ambayo mtu anaweza kupitia kwenye ardhi ni maneno fulani ambayo yalitamkwa juu ya ile ardhi. Kwa hiyo unapaswa ufute kila neno lililoshikiliwa na ile ardhi, kwamba wewe ardhi umenifanya mimi kuwa mtumwa kwenye umaskini, mtumwa wa magonjwa, mtumwa wa... Ninafuta yale maneno ya huyo aliyetamka juu yako, aliyesababisha ushikilie maneno ya kuyafanya maisha yangu yawe ya design hii. Tunaelewana? Kwa hiyo hakikisha unafuta kila neno lililonenewa kwenye hiyo ardhi kuhusu wewe, ambalo limekufanya kuwa mtumwa kwenye hiyo ardhi kwenye eneo fulani. Tamka pia kinyume chake. Kama walitamka hatakufa, Daudi alisema sitakufa bali nitaishi. Tamka kinyume na hali unayoiona kwenye maisha yako hapo mahali. Unaona magonjwa, ukifuta yale maneno, tamka uzima, tamka uponyaji, tamka. Ukiona kuna kufa kufa kwa vitu, tamka kuishi kwa vitu kuanzia leo. Tamka ufufuo, havitakufa tena. Bwana Yesu asifiwe. Unafuta alafu natamka kinyume, kwa sababu neno huumba, vinywa vyetu huumba, vinywa vyetu vina uwezo wa kubadilisha mazingira kwa kutamka. Ndio maana Biblia inasema nitaamini na nitanena. Unaamini na kusema. Haleluya. Lakini jambo lingine la tatu la kufanya, ni vizuri ujue ardhi mara nyingi huwa inakuwa na maagano, kwa sababu kwenye ardhi ndiko huwa kunajengwa madhabahu za Mungu wa kweli na madhabahu za shetani. Si mnaelewa? Ibilisi, shetani na wajumbe wake wanajenga madhabahu kwenye nini? Kwenye ardhi. Ikishajengwa madhabahu kwenye ardhi ambayo wewe unamiliki au ardhi ambayo wewe umekaa umepanga, ardhi unayofanyia shughuli zako, kama hapo mahali kuna madhabahu ya mashetani iliyofanyika kabla wewe hujakaa pale, aidha na madhabahu ni nini jamani? Labda watu hapa nikusaidie. Madhabahu kwani inaweza kuwa kitu gani? Hata kama umepanga kwenye chumba cha biashara, halafu yule aliyetangulia kupanga akahama, alikuja akachinja kanjiwa pale, akafukia na akadawa na kanjiwa akachinja pale, ile ni nini? Ni madhabahu, na inaweza kuwa antena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo madhabahu hiyo, kuchinja hicho kumjiwa au kufukia kidawa fulani na maneno yametamkwa, lile ni agano, na hiyo ardhi ina agano tayari na Mungu wa huyo aliyetangulia kukaa kwenye hicho chumba, hata kama ni chumba cha kupanga cha kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akaja na likaratasi lake limeandikwa, kaandika pale, akalibandika pale, akanena maneno yake, akafanya vitu vya kufanya vya nguvu za giza, alafu siku inafika anahama, na wewe unaenda kufagia kile chumba, unahamia. Kumbuka hicho chumba, hiyo ardhi na hicho chumba kina maagano. Cha kufanya lazima uvunje maagano. Baada ya kufuta, kutubu, kufuta, vunja maagano. Sasa unaweza kuwa unajiuliza, Sasa nitajuaje kama kuna maagano? Kwani lazima ujue? Na wewe unafikiri mfanya maagano kuna siku atakuja kuonyesha kwamba mimi nafanya hapa maagano? Ndivyo unavyotarajia? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kwani ukivunja halafu yakawa hayapo, kwani unapata hasara gani? Okay. Hujayaona lakini yapo, halafu kaacha, yatakusumbua. Sawa? Haya basi, hujayaona na kweli hayapo, ukavunja, kwani unapata shida gani? Unapata hasara gani kwani? Kwani kuna shida gani? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uvunje maagano. Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 imesema vizuri sana. Inazungumza juu ya ardhi vizuri. Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Haleluya. Asante Yesu. Inasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako. Tunashughulika na nchi, watu wa Mungu. Uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pale walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na mashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Hapo alikuwa anawafundisha, mmekwenda mmekuta wenzenu kwenye miti, wanaweza wakafanya kwenye, unaweza ukawa una eneo umenunua, lakini pale kuna mti mkubwa, kumbe mti huo wanafanyia watu ibada zao. Pale nyumbani kwangu mimi, nyuma ya ukuta kuna mwembe mkubwa nyuma, nje ya fence. Kuna shule fulani walinunua, kuna mwembe mkubwa sana, na pale chini kumbe kuna makaburi. Watu wanakwenda kila mwezi, wanakwenda pale wana. Na mwanzo niliwashuhudia, nilisema tulipohamia pale kulikuwa na nyoka wa ajabu sana, wanakuja usiku na mchana. Mungu, nikiwa kwenye maombi siku moja, Mungu akaniambia hawa nyoka sio nyoka, ni miungu. Wake na Yusufu walikuwa wanaua nyoka kila siku. Baada ya maombi ikakoma. Ingawa ukienda nje ya eneo langu unaweza kuwaona wale wanakuachia wewe eneo lako, lakini usifikiri utawaondoa na kwenye eneo lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukatoka nyuma ya fensi yako ukawakuta kule. Kwa jina la Yesu mnafanya nini? Ah, huko sio kwako. Waache waendelee na maisha yao. Usimiliki mahali ambapo sio miliki yako. Huwezi kumiliki kwa sababu huna haki. Jambo lingine, nyamazisha kila aina ya sauti inayotoka katika ardhi inayonena mabaya juu yako. Mungu alimwambia Kaini, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi iliyofungua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Ziko sauti zinazoweza kuwepo pale kwenye ardhi zinasema mabaya juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, niende haraka kwa sababu muda wangu umeisha. Iamuru ardhi iachie vitu vyako vyote ilivyokabidhiwa na kuvishikilia kupitia maneno iliyoambiwa. Iamuru ardhi iachie vitu vyako vyote ilivyokabidhiwa ambavyo imevishikilia kupitia maneno iliyoambiwa. Itapishe hiyo ardhi, itapike, iachie. Na hii tunatumia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatumia damu ya Yesu Kristo. Kwenye Ufunuo 12:10, 11 anasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na sisi ni hivyo hivyo, tunashinda kwa damu ya mwana kondoo. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania sura ile ya 9 mstari wa 22 anasema katika Torati kila kitu husafishwa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Si mnaelewa?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrania 9:22. Kama unaandika andika. Labda tuisome ya Ibrania. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Umeona? Kwa hiyo katika haya yote tunachokifanya pale tunatumia nini? Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Yeah, asante Yesu. Damu ya Yesu Kristo. Wakati mwingine hata kama sio hapa, ukipigana vita ya ardhi, tulisoma ile kitabu cha Walawi sura ya 14. Wakati mwingine toa na sadaka kwa ajili ya ardhi yako. Bwana Yesu, sadaka ya ukombozi kwa ajili ya ardhi yako. Ni kweli umetumia damu ya Yesu Kristo, lakini pia sadaka hutengeneza agano lingine na kuondoa agano la kwanza kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenielewa? Funga vitabu vyako. Funga vitabu vyako. Roho wa Mungu ananiambia yuko hapa. Kuna watu ambao wanateseka kwa sababu vitu vyao vilizikwa kwenye ardhi vinawatesa. Na waliovichukua walikwenda kusema maneno wakazika. Kuna watu wanaishi maisha mafu, maisha yaliyofishwa na vitu ambavyo vimeshikiliwa na ardhi iliyonenewa maneno. Roho wa Mungu ameniambia ni siku yako ya kutoka kwenye hilo shimo walikokuzika. Funga vitabu vyako. Praise and worship, karibu. Takupa maelekezo ya namna ya kuomba. Karabo shekes, usiogope, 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 usiogope. Mbingu zimetangaza kwamba Mungu anakwenda kukomesha mateso yaliyokuwa yameshikilia maisha yako kupitia ardhi. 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 Hauna ardhi, tafuta ardhi. Karabo shekes. Jesus. Kidogo msichukue mzigo mkubwa, kidogo tu. Tutaimba damu kwa sababu tuna damu. Leo ni damu. Watu wa Mungu, leo ni damu. Leo
Yesu,
tuna agenda maalum. Tuna agenda maalum. Unaweza kuimba damu ukabadilisha wimbo tena huo huo damu ukabadilisha hivyo hivyo. Karaba sekes. Ninaamini kila mmoja tayari anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaomba uweke hapo chini kwenye kiti chako au kwenye kiti chako. Nitakuelekeza cha kufanya baadaye. Usiushikilie, utakupotezea mambo fulani hivi. Hebu tuimbe tena kidogo wakati nahisi kuna wengine bado wako.
Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu oh inanena mema, inanena mema, inanena mema, yeah, inanena mema, mema, damu inanena mema.
Unaamini kwamba ardhi au nchi huwa inasikia? Wangapi wanaamini kwamba nchi huwa inasikia? Naomba mnirudishie lile andiko. Nchi, nchi, nchi.
Tunataka kupata uthibitisho kwa hiki ambacho Yeremia aliambiwa na Mungu mwenyewe. Yeremia 22, 29, 30. Wewe ambaye unafuatilia ibada hii pitia live YouTube au Omega Radio, unaweza kufanya matendo haya ukiwa hapo hapo ulipo. Na kama hutakuwa pamoja na sisi saa hii, basi utakapokuwa unaangalia video hii kuhusu ujumbe huu, unaweza kufanya haya ambayo tunayafanya sisi kwenye ibada, na Mungu atakutokea, Mungu atakutana na wewe. Sasa tunataka tufanye maombi. Tutaanza na toba. Tutaanza na toba. Kila mtu atakwenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mimi ni udongo, uliniumba toka kwenye udongo. Ninatubu kila aina ya uharibifu uliofanywa na mwanadamu kama mimi, uharibifu uliofanywa juu ya ardhi, hata uharibifu huo ukasababisha ardhi ishikilie haki zangu, hata ardhi ikafungua mlango wa mapigo kwenye maisha yangu. Fanya toba kwa ajili ya ardhi ya kule ulikozaliwa, mahali ambapo kitovu chako kiko kule. Iambie nchi, uliharibiwa, ulivurugwa, na wewe ukavuruga maisha yangu. Leo ninafanya toba kwa ajili ya kila tendo lililokunajisi. Leo ni siku ya kuachia haki zangu, ni siku ya kutoka kwenye utumwa niliotumikishwa miaka mingi. Leo ni siku ya kutoka kwenye kutengwa na kushambuliwa na jamii bila sababu. Leo ni siku ya kutoka kwenye kufanya kazi kwa jasho bila kupata faida. Leo ni siku ya kuachiliwa kwa vitu vyangu ambavyo ardhi, nchi ulikuwa umevishikilia. Fungua moyo wako ufanye kwa dhati. Kuna kitu kinatokea. Karabashekes. Ebu omba. Kwenye hili hutaki kupigwa stata. Huhitaji stata ya mtu mwingine. Huhitaji henderi. Kurabasekes. Sikia e Mungu, sawasawa na neno lako. Tunanyenyekea, tunatubu, tunanyenyekea. Sisi tumekuwa sababu ya ardhi kunajisika, ikatunyima mazao, ikatunyima faida, ikatunyima furaha, ikatunyima mafanikio. Sikia e Mfalme, Muumba mbingu na nchi, wewe uliye Mungu pekee, uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe unayesamehe na kusahau. Tunakuja tena kanisa lako, tunakuja pamoja na uzao wetu, tunakuja pamoja na familia zetu, tunakuja e Mfalme mwenye nguvu. Hatuna haki, nyuso zetu zimejaa aibu, tuna haya ya uso, hata hatuwezi kunyanyua nyuso zetu mbele zako, kwa sababu tumeiharibu ardhi, tumeiharibu nchi, tumeiharibu nchi. Wewe ni Mtanzania pia unaweza kuomba kutubu kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Mungu akuongoze, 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 kuongoze. Karabase, sema, omba, fanya toba, toba ya kweli, toba ya kujitoa kwenye utumwa fulani. Karabaseke wia sho raba kase rabo karaba saka wia shendereke sika raba wia so koroboko sike yeko raba saka shekes.
Riko rabakarabakase. Yembebe rabakasa korobosha. Shanda rakakorabakase. Riri korobosa kasha. Ndiyo Bwana. Sikia e mfalume. Karabakasekekira. Woya koko shekekira rakase. Fanya toba ya kweli, ya kweli, ya kweli. Ya kweli, ya kweli, ya kweli. Nitakuelekeza hatua itakayofuata. Nitakuelekeza hatua inayofuata. Karabasekes. Wiya koraba shentereke seke. Karabako koroboko shekes. Ndio, turehemu e Bwana, tunanyenyekea kwako. Mungu unayetujua, unajua tunakotoka, ardhi ambayo tumetoka, ardhi ambayo vitovu vyetu viko kule, matendo yaliyofanyika kwa ajili ya ile ardhi, ili kuiharibu ile ardhi, ili isitoe mazao, ili isiachilie mema. Rusa kaba, tusamehe e mfalume, tusamehe e mfalume. Fungua mlango e mfalume, tuweze kupenya, maana tunatamani kuona wema katika nchi ya walio hai. Risa karaba. Haya sasa, futa kila neno lililoshikiliwa na ardhi kuhusu wewe, neno linalokufanya uwe mtumwa kwenye eneo fulani. Futa, futa kila neno, futa kila neno, futa kila neno lililoshikiliwa na ardhi juu yako linalokuhusu wewe, walichokitamka juu yako, walichosema na ardhi, futa sasa. Sema, e ardhi, nchi sikia, ninafuta yale maneno ambayo alitamka yule mtu juu yangu mimi, aliyesema na wewe kuhusu mimi, kwa damu ya Yesu ninafuta, kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta, futa, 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 futa. Awe mchawi, awe mganga, awe babu alitamka kwa miungu kwenye makaburi kwa ajili yako. Lazima tuvuke mahali baba zetu hawakuvuka. Lazima tupenye mahali baba zetu walishindwa, kwa sababu hawakupata maarifa haya. Ndio, futa, futa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Sharabaka sekesa. Kwa damu ya Yesu, futa, futa, futa. Risa karaba she. Riko sakaraba she. Sharabaka saka. Sasa chukua udongo, chukua udongo wako, anza kusema futa. Ukisema na wewe udongo, futa, futa haya maneno, sema na hiyo ardhi. Ndio, iambie ninafuta kila neno uliloshikilia ewe nchi kuhusu mimi, na kila neno lililonifanya mimi kuwa mtumwa kwenye eneo hilo. Tamka na hilo eneo ambalo unajua wewe kweli ni mtumwa. Sharaba sekekirabo. Ndio. Ndio. Tamka kinyume, tamka kinyume, tamka kinyume na waliokutamkia. Rakasekes wiyakoraba shaka rikikisa korabo. Ndio, ndio, tangaza ufufuo juu ya kila kitu. Ndio, iambie sasa ardhi, navunja agano, kila aina ya agano ambalo limenifanya kuwa mtumwa, agano lililofanywa juu yako wewe na yule mtu aliyesababisha maisha yangu yawe magumu. Navunja lile agano alilolifanya huyo mtu, awe ndugu wa karibu au adui. Waambie, nchi sikia, navunja agano lile ambalo limesababisha mateso kwenye maisha yangu, mateso kwenye uzao wangu, mateso, mateso, mateso. Karabase. Ndio, fungua moyo wako, kuna nguvu isiyo ya kawaida. Sherara saka yekokosha karabas rita reke seke. Ndio, Ndio, vunja kila aina ya agano juu ya ardhi lililofanywa kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya maisha ya kiroho na ya kimwili. Ndio, waambie miungu mliofanya agano na ardhi kwa ajili ya kuharibu mfumo wa maisha yangu, nalivunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Iambie hiyo ardhi, sema e nchi, we nchi, navunja agano lolote lile ambalo lilifanywa na miungu kwa ajili ya kuvuruga maisha yangu mimi na uzao wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Risakaraba. Omba, omba. Ndio, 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 ndio. Omba, omba, omba. Chukua hatua nyingine sasa. Nyamazisha kila aina ya sauti, iambie, ewe nchi sikia, ninanyamazisha kila aina ya sauti inayonena mabaya juu yangu kutoka kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninanyamazisha kila aina ya sauti inayosikika kutoka kwako pitia yale maneno ambayo yalinenwa na wewe ukayashikilia. Iambie nchi, sikia we ardhi, sikia we udongo, ninanyamazisha kila sauti inayonena mabaya juu yangu, inayonena mabaya juu ya uzao wangu, inayonena mabaya juu ya biashara zangu, inayonena mabaya juu ya mifugo, inayonena mabaya juu ya ndoa, inayonena mabaya, inayonena mabaya. Atamka lile eneo ambalo linakuja moyoni mwako. Rakasekerabo shekekerabakase. Ndio, angalia usimwage mwage udongo. Omba, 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 omba. Nyamazisha kila aina ya sauti. Mungu alimwambia Kaini, nasikia sauti inalililia toka kwenye ardhi iliyopokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Nyamazisha kila aina ya sauti. Sasa iamuru ardhi iachie vitu vyako ilivyovishikilia, iliyokabidhiwa pitia maneno. Iamuru, sema, e nchi, ardhi wewe, ardhi wewe, nchi wewe, achia vitu vyangu sasa, achia. Ndio, tumia mamlaka hapo, tumia damu ya Yesu Kristo, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndio, raba sheke. Kuna kitu kinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Raba sheke raba karaba sekekeraba shekekiraba yako raba se. Sema nchi, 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 sikia nchi, achia vitu vyangu, achia haki yangu kazini, achia haki zangu kwenye biashara, achia, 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 achia uzao wa tumbo langu, achia, achia uzao wa viuno vyangu, achia. Karabase, achia maisha yangu, achia. Ndio, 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 ndio. Rakase, achia mme wangu, achia mke wangu, achia, achia, achia. Omba, omba, omba. Rakase. Ukisikia hali ni ngumu, njoo huku mbele, usiogope. Kuna nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Ardhi inawaachia watu, ardhi inawaachia watu, ardhi inakuachia, ardhi inakuachia, nchi inakuachia. Raba shekekera risokora, jiachie, usiogope, fungua moyo wako. Rika rabas, ardhi inasikia, ina masikio, inasikia. Umeamuru iachie, itaachia afya, itaachia vitu vyako, itaachia afya yako, itaachia, itapishe. Sema tapika, ewe ardhi, tapika afya yangu, tapika afya yangu, tapika robo shekekeraba, tapika rokoko raba shekekeraba. Omba, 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 omba. Ndio.
Ndio. Rakashe. Roho wa Mungu ananiambia wale ambao maisha yao yalizikwa makaburini, anatangaza ufufuo. Fufuka, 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 vitu vyako vifufuke. Rakasheke yekekesa yarabasa. Bwana anaziondoa sanda zilizofunga maisha yako. Haukuzikwa wewe, kilichozikwa ni nafsi yako. Bwana anaiachia, Bwana anaitoa. Risa karaba sheke kesa ka, ulizikwa muonekano wako. Sirabaka sheke. Ndio, ndio. Omba, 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 omba. Sharaba rikikisaka karabaka se karabaka shekes yekekirabandoro yakakasaka. Wako watu vitovu vinawaachia, maana vilisemewa maneno vikawekwa kwenye miti, vikawekwa kwenye mashimo, vikawekwa vingine kaburini, vingine vikawekwa kwenye vizingiti vya milango. Kitovu kilivyowekwa kwenye ardhi, yale maneno yaliyotamkwa yameondoka. Kitovu kinakuachia, kinaachia maisha yako. Ndio, ndio, pokea muujiza wako. Ndio, ndio, natangaza imekwisha leo. Saidia wanaoanguka kule nyuma, vijana wangu, saidia wanaoanguka kule nyuma, wasiwavuruge watu wengine. Rikaraba kaka sheke risikira bo saka shakakarabando siki. Ndio, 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 ndio. Fungua moyo wako, kuna nguvu inapita sio ya kawaida. Sherereka saka shekorabo sakase. Ndio, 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 ndio. Karaba sekish dararaka saka. Saidia watoto kule. Sherere sakase babo yeke shaka yeke kisako. Ndio, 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 ndio. Karabaka saka yeke saka. Miungu wa nchi, miungu wa nchi, miungu wa ardhi, miungu wa nchi, achia hayo maisha ya huyo mtu. Amekukataa, ameyafuta yale maneno. Mungu wa nchi, achia maisha yake. Mungu wa nchi, achia maisha yake. Mungu wa ardhi uliokuwa umemshikilia kwa ajili ya ile ardhi, kwa ajili ya ile nguo, kwa ajili ya kile kitambaa, kwa ajili ya zile nywele, kwa ajili ya zile kucha, achia, achia, achia. Ndio, achia. Wewe uliyechukua damu yake, uliyeshikilia damu yake kule chini, achia, achia, achia. Uliyeshikilia damu ya huyo mwanamke kule chini, achia ardhi, achia, ndio, achia. Sema nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Leo hii ninatoka kwenye kifungo chako, kwa sababu lile neno lililoshikilia maisha yangu halipo tena. Achia nchi, achia nchi, achia, achia haki zangu, achia. Nyosha mikono yako juu, nyamaza kimya. Amini ulichosema kinatokea. Nchi inakuachia, nchi inaachia afya, nchi inaachia uchumi, nchi inaachia ndoa, nchi inaachia watoto, nchi inaachia biashara, nchi inaachia, inaachia kazi, inaachia, inaachia, inaachia. Utumwa unaondoka, utumwa unaisha, utumwa haupo tena leo, utumwa. Ndio, ndio, jiachie. Nguvu ya Mungu inapita, sio ya kawaida.
Siwezi kuja kukuwekea mikono. Roho wa Mungu anakuwekea mikono mwenyewe. Roho wa Mungu ananiambia ninawapitia mwenyewe. Ameniambia ninawapitia wanangu mwenyewe. Jiachia kupitia. Mtu mmoja aliimba alisema usinipite Mwokozi. Jiachia kupitie, akupitie. Kataa hayo maisha, kataa hizo hali unazopitia, kataa hayo maisha, kataa hizo hali unazopitia, kataa hizo hali, sio za kwako hizo. Nchi iachie, iko tayari kuachia, na wewe achia kutoka ndani ya moyo. Achia, ndio, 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 ndio. Raka shekekeraba roko shakasa riki kirabaka sa yebo raba shaka sekei. Ndio, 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 ndio. Sema nchi, kuanzia leo nimemiliki na kutawala vyote ulivyokabidhiwa na Mungu wangu kwa ajili yangu. Sitaishi duniani kama mtumwa. Kuanzia leo nitaishi kama mfalme. Nchi, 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 achia kila kitu changu ulichoshikilia, kwa sababu lile neno halipo tena. Mimi sio mtumwa. Kila ulichoshikilia achia kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Udongo uweke kwenye kiti, usikuvuruge, maana akili yako inasema nitaumwaga. Weka kwenye kiti. Shikarabase yeko sakaraba kurabakashe. Iko nguvu, iko nguvu sio ya kawaida, iko nguvu sio ya kawaida. Naona kuna watu miguu inawasha, miguu inawasha, miguu inawasha. Unaachiwa, unaachiwa miguu yako, nyayo zako, nyayo zako walichukua, nyayo walizochukua zinakuachia. Ule mchango uliochukua kwenye nyayo zako unakuachia. Ndio rika, pokea muujiza wako, pokea muujiza huko nje nje, pokea. Ndio, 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 pokea. Pokea, pokea. Karaba shekes. Ndio, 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 ndio. Rakakashekei. Kuna watu walitoa zawadi kwa ya vitu wakawapa ndugu zao, wakachukua vile vitu wakaenda kuzika kwenye mashimo, wakasema na ardhi. Kuanzia hapo mambo yakaharibika, fedha ikayeyuka, maisha yakafungwa. Unaachiliwa leo, pokea muujiza wako. Vile vitu vinakuachia, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Sikieni miungu, miungu mliokabidhiwa vile vitu, miungu mliokabidhiwa vile vitu, leo ndio mwisho wenu. Toka, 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 achia maisha yake, toka, achia maisha yake. Nawasha moto juu yenu, nawasha moto mkali, nawasha moto, toka. Ndio, ndio, wewe uliyesimama kimya, achia moyo wako, nuiza.